Kwa hiyo ni picha ya mtu kwamba rafiki yao, ukiwa kiongozi, ukiwa rafiki wa watu wanakufuatilia. Si uliona? Sio tu kuongea naye, mpaka kanisani kwangu Kigogo alikuja kwamba kwa Mungu inawezekana. Thamani yao bado ipo. Kwa hiyo Paul Christian Makonda alinisaidia. Watu, ukifanya jambo kwa watu watakukumbuka. Wema hauozi, ubaya haulipi. Ndio maana wakati tunamkumbuka amefanya jambo, apigwe marufuku akamatwe. Lakini kawa na ngao yangu ilikuwa ni Paul Christian Makonda. Chobo chobo ni wanipige marufuku kanisa.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, leo bwana tumepata bahati ya kuja kuongea na mchungaji Richard Hananja, Rich Billionaire mwenyewe kama anavyosemaga. Leo tutakuwa tuna mambo mengi ya kuongea, lakini kidogo ningependa tuanze kidogo na siasa, hasa kwa upande wa viongozi wetu. Naona bwana kuna viongozi wengi Tanzania, lakini kuna hili ambalo limewashtua watu, Makonda kuto kuonekana hadharani hivi karibuni. Imenishangaza sana kwa sababu sio kawaida sana watu kwamba wanafuatiliaga sana viongozi kwamba lazima ufuatilie yupo huku, yupo huku, yupo huku. Lakini kwa Makonda imekuwa tofauti, watu wengi, mijadala mitandaoni, wananchi wake nao wanauliza, vyombo vya habari. Labda unafikiri wewe kama kiongozi wa kiroho, ni kwa nini labda kwa Mheshimiwa Makonda anakuwa anatazamwa sana, yani wananchi wengi sana wanataka kufuatilia?
Kuna baba baba, kuna baba rafiki. Kuna mama mama, kuna mama rafiki. Kuna mchungaji mchungaji, kuna mchungaji rafiki. Kwa hiyo ni picha ya mtu kwamba rafiki yao, ukiwa kiongozi, ukiwa rafiki wa watu wanakufuatilia. Si uliona hata makamu wa rais walimfuatilia. Wengi wanawafuatilia. Sasa hivi ndio unaona picha ya viongozi na wananchi, kuna urafiki fulani. Hiyo ni picha ya urafiki. Ukiwa rafiki unafuatiliwa. Kuna baba baba. Hata ukisafiri watoto wanatamani usafiri tu. Baba jina tu, sio rafiki yao. Kuna mama mama. Kuna dada dada, kuna dada rafiki. Yaani kama hayupo unasikia kuna upungufu fulani. Fuatana nini kile ambacho anafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo wakati mwingine kuna urafiki kati ya wanaongozwa na anayewaongoza. Kuna urafiki kati ya watoto na wazazi, watakufuatilia tu. Kwa hiyo mara nyingi tufanye urafiki na wale ambao tupo nao. Sio tu kwa kiongozi, lazima ufike kwenye nafasi ya rafiki yao. Hata mke awe rafiki yako, atakufuatilia. Mume awe rafiki yako. Usikae naye tu kama nyau, hajui kama rafiki yake wala nini. Hata akiondoka kila mtu anawinda panya wake. Kwa hiyo kuna ushirikiano hapo. Kuna mahusiano, kuna urafiki, kuna ukaribu, ndio maana watu wanafuatilia. Lakini kufuatilia kwa nidhamu na kwa adabu, kwa sababu yuko kwenye mamlaka ambayo imemweka, nyie mmemuona. Kama anafanya urafiki fuatilieni. Na hii ndio picha ya kujali. Tufuatiliane kama mwenzetu hatujamuona, tufuatiliane. Tusimsifie akiwa marehemu, akiwa hai tumsifu, tumfuatilie. Tumtie moyo kwa kile alichonacho. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ujue.
Labda kwa upande mwingine hapo hapo tunaonaga upande, yani wananchi wengi unakuta labda wa hali ya chini kawaida wengi sana wao wanampenda Mheshimiwa Makonda akiwa madarakani, akiwa anafanya kazi zake wanapenda. Lakini tena kuna upande mwingine ni kama huwa anakuwa anachukiwa sana, vita anapigwa sana. Labda hiyo huwa inakuwa kwa nini? Mtu unakuwa na pande mbili, kuna upande unapendwa sana, upande mwingine tena unakuwa kama hupendwi sana, yani sana kabisa.
Na hiyo ndio dunia. Ukiona mtu anapendwa na watu wote, Yesu anakaribia kurudi. Hawa atarudi. Hiyo ndio dunia hiyo. Kuna negative na positive. Kuna nyeusi na blue. Hayo ndio maisha. Hawezi kukubali watu wote. Na sio kwamba wanakuchukia, ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Tunapishana kwenye maisha. Mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Hata kanisani huko ukiona waumini watu wanakupenda basi una tatizo. Wanadamu lazima wakuchambue, sio chuki. Wanachambua kile unachofanya kwa mtazamo wao sio sawa, na wana haki hiyo. Wale ambao hawakukubali kwenye maisha wana haki. Wakati mwingine hata sisi tunatoa maoni unasema hii sio sawa, tuna haki. Usilazimishe mimi niishi kama unavyotaka wewe. Hilo ndio kosa kubwa kwenye maisha. Mradi sivunji sheria. Sikukubali, nina haki. Na hiyo ndio kosa hata kwenye ndoa. Watu wanafikiri yule mwanamke anayemuoa atakuwa kama yeye. Hakuna kitu kama hicho. Yaani mimi mke wangu nataka afanye kama anavyotaka mimi. Ni kitu kigumu sana, ni mara chache mno. Na yeye pia anataka nifanye kama anavyotaka yeye. Hapo ndio mtavutana maisha yote. Kila mtu ana utashi wake, ana kiwango chake cha ufahamu, ana kiwango chake cha elimu, ana maarifa yake kwenye maisha, ana uzoefu, ana mahali wapi amelelewa. Tumetofautiana sana na ndio binadamu huo. Wewe ukiona mtu mzuri, mimi namuona hana urembo wote. Unayemwita wewe mrembo, mimi naona kama left hand. Kama gari, unajua hana urembo wote. Kwa hiyo huo ndio ukamilifu wa kibinadamu. Na kiongozi unatakiwa hivyo. Kuna watu ambao sio kwamba wanakuchukia, hawakubali kile unachofanya, ni sawa. Na kuna watu wanakubali, lakini unaangalia asilimia kubwa. Kanisani wakati mwingine wanasema mchungaji hakupendi, asilimia kubwa.
Hata watu wamelala ibadani, useme hawa hawakutaka kunisikiliza. Wamelala watu wawili, watu 500 wamekusikiliza, unaangalia watu wawili. Huo ndio kufeli kimaisha. Wana haki wakati mwingine walale, hata kama unahubiri waache walale. Pengine nyumbani hapalaliki, ndoa nyingine studio hakuna kulala mpaka saa 9. Kaja kulala kanisani akalale wapi? Ukiona kila kitu mtu anakubali, au ni mazuzu, au ni nyumbu, au ni msikule. Hata mke wako akikubali kila kitu, hiyo ni nyumbu, umeoa nyumbu. Mrudishe kwao polini, Ngorongoro. Ukiona mumeo anakubali kila kitu, ujue huyo nyumbu, mrudishe Tarangire, mbugani. Watu wakati mwingine wanapishana kimitazamo na tafsiri ya mtazamo na uzoefu wa maisha.
Sawa sawa, lakini kwa upande mwingine labda ile tabia yake ya kwamba mheshimiwa unakuta anasimama anapigania, labda anapiga marufuku madawa ya kulevya, anakuwa mbele kabisa front kwamba marufuku madawa ya kulevya, anapiga anakemea tabia mbaya labda za ushoga. Hiyo hapo labda ni kwamba kuna watu wao inawafurahisha, na wengine inakuwa inawaudhi sana wanaokuwa wanajihusisha na hayo mambo.
Hiyo ipo sawa popote duniani kama nilivyokuambia. Na watu mara nyingi wanapenda mtu ambaye anatoa majibu ya maswali yao, hata kama hakuna utatuzi, hakuna, kwa sababu kuna jibu na jawabu. Ukinipa jibu hata kama huna ufumbuzi jawabu, lakini naridhika huyo. Shida wakati mwingine watu hawatoi majibu ya maswali ya watu. Hata nikiomba kitu kwa mzazi wangu akiniambia sina, naridhika. Kia akinyamaza kimya, naona kama vile ananisumbua, ananitesa, sijui kama nitapata au sipati. Wakati mwingine huyu mheshimiwa alikuwa anatoa majibu ya maswali ya watu, hata kama sio sahihi, hata kama hawapati, lakini mtu anapata jibu anaridhika. Maisha haya ni majibu. Viongozi watoe majibu ya maswali ya watu. Kwa hiyo vitu walivyokuwa wanafanya hivi ni kama kutoa majibu ya maswali ya watu, na wakati mwingine hawa ambao hawapendezewi, sina takwimu yao na siwafahamu, lakini ninachojua kwa uzoefu wa maisha duniani lazima iwe hivyo. Wengine wanakubali, wengine hawakukubali. Hiyo ndio uhalisia wa maisha na lazima uishi hivyo. Kuna wakati hata kuzomewa. Mimi wakati fulani nilikuwa kanisani walikuwa wananiona kama mtu ambaye haeleweki. Wanasema siku nyingine nizomeeni, nizoee kuzomewa ujue. Walikuwa hawaelewi ujue. Na kule kanisani kwa wanauliza kuna mtu mwenye swali? Walikuwa wanaogopa sana watu, atakutukana humu. Anayenitukana ujue kiwango chake kibovu cha imani. Najua ni mgonjwa. Ukiona mtu anatukana kanisani, ni mgonjwa tayari. Anapigana kanisani, ni mgonjwa, anahitaji huduma. Sasa ukinyamaza kimya ujue wagonjwa ulionao. Ukiruhusu vile kila kuna mtu mwenye swali, mwache aseme tu. Kwani kuna jambo jipya kwenye maisha, kuna tusi jipya. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kuna wanaokukubali, kuna ambao hawakukubali. Hawajamkubali Yesu ambaye amefufua mtu wana akamkataa, wakamcheka. Kwenye Marko sura ya 5 mstari 35 mpaka 42. Marko 5:35 42, yule mtoto wa nani, wa Yairo. Anamwendea Yesu, Yairo anamwendea Yesu. Biblia inasema kwenye 35 hata alipokuwa katika kunena wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako imekwishakufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? 36 mstari 36 Yesu, Biblia inasema Yesu aliposikia neno lililonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37 wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. 38 akafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi akaona watu wakilia, kufanya ghasia na maombolezo makuu. 39 alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnalia mfanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala. 40 ile a kuna kidoti pale, kuna kinukta kwenye 40. Wakamcheka sana. Mtu anatangaza uzima wao wanamcheka. Kumfufua mtu aliyekufa wanamcheka. Kwa hiyo dunia hii kuchekwa, kutukanwa, kukataliwa, kubezwa ndio maisha. Wengine wameumbwa hivyo tangu nyumbani, wamelelewa hivyo kukataa watu. Baba anamsema baba mdogo, mama anamsema ndugu yake, mtoto anasikia hivyo. Tangu nyumbani anasema watu majirani, mtoto anasikia. Kwa hiyo anakuwa kwenye roho hiyo. Hata Kaini alimuua ndugu yake Habili, waliozaliwa tumbo moja wakati ule. Uuaji wa kwanza duniani ulitokana na ndugu waliozaliwa tumbo moja. Machozi ya kwanza duniani yalitokana na ndugu. Adamu alilia machozi ya kwanza, watoto wake wameuana wenyewe. Ije kuwa mtu mwingine wa kawaida hivi. Hata Mungu watu hawamtaki wakati mwingine. Mvua ikinyesha na sana nafuu ingenyesha huko Chalinze, sio hapa da. Jua likitoka jua limekuwa kali sana. Hao ndio wanadamu. Mpaka Mungu alitaka kuwafuta. Kuongoza wanadamu sio mchezo. Kasome kwenye Mwanzo sura ya 6, akagaili kumuumba mwanadamu. Akataka kumfutilia mbali uje. Mungu akataka kumfuta na hakai naye. Hakai nao wanadamu. Kuliko hawa viongozi wanaokaa nao au sisi tunakaa nao wanadamu hao. Au huyo ndio mwanadamu. Na ukipona hapo kwenye ukombozi wa fikra kwamba huyu ndio mwanadamu alivyo, wala hupati tabu. Huyu ndio mwanadamu ambaye Mungu aliyemuumba kwa gharama kubwa akataka kumfutilia mbali. Sasa wewe wala umjui hata alikotoka, anaishia wapi umjui. Wewe sio mchezo bwana. Hiyo ni kawaida kwenye maisha. Ukitaka kukubalika na watu wote utapata tabu, utatengeneza kitu cha kujipendekeza kwa watu. Hutafanya kazi sawa sawa.
Utajipendekeza na utakuwa mnafiki ili watu wakukubali. Na hiyo ndio kinachotutesa, unafiki. Hata kusema ukweli usemi, watu watanichukia. Ehe, vitu vinafanyika kwenye makanisa ni kuua kanisa, wakati mwingine unaogopa watu watanichukia. Kusema ukweli unaogopa kuchukiwa na watu. Hao wanaokuchukia hawakusaidii chochote kwenye safari yako ya maisha, hawana mchango wote. Ni nafuu useme kweli wakuchukie uendelee kuchukia, maana hawana mchango wote. Kwa sababu unapoteza marafiki wakati mwingine. Wa nini sasa marafiki wengi matapeli? Hebu niongeze idadi ya marafiki matapeli. Mimi wakati mwingine nasema, hata mimi nasema watu wanauza udongo, wanauza mafuta, wanauza kibiblia hamna. Ila anataka kuuza auze, tusigombane. Lakini nje ya kibiblia auze. Maana Biblia kwenye Ufunuo kule mwishoni inasema mwenye kudhurumu naendelee kudhurumu. Mzinzi naendelee kuzini. Mungu kashachoka hapo juu. Mwasherati aendelee kuwa mwasherati. Mtakatifu na ajitakase. Kwa hiyo sisi mtu hata atukane, si hatuache, hata sisi tunasema mpaka Yesu anarudi, sio sawa kibiblia. Sio sawa. Ila kama kidini dini na madhehebu kuna biashara kuuza udongo, hiyo sisi tunasema sio sawa. Kibiblia sio sawa. Nyie mkituliza unasema watu wachukie, wasikupende, lakini unasimama kwenye ukweli. Kweli itatuweka huru. Yesu hakumuuzia mtu yote kitu chochote. Vile aliomba tu, watu wakapona, akawapaka mate, akapaka tope, twende. Oga kwenye birika Bethesda, twende. Bartimayo amka njoo, twende. Kina Paulo kwenye Matendo anasema hatuna fedha wala dhahabu, ila tunalo jina moja la Yesu. Simama uende. Kiwete akasimama. Hakusema kama ingekuwa hela kuuziwa Yesu kwa kumponya, kumfufua Lazaro, angepata hela nyingi sana ujue. Yaani hapa sisi atokee mtu afufue wafu, wewe. Kanisa lake mpaka Mbeya. Ndio angewadai kina Martha na Maria. Zikamfufua yeye Lazaro. Ule ndio muujiza mkubwa wa kutisha. Marehemu ameamka ujue. Yesu alishia kulia tu, akaenda akamwita Lazaro, njoo huku, vueni sanda, rudi nyumbani kale mpunga. Maisha yaendelee. Hakuna hapa kutoa hela hapa. Hapa ni sadaka, lakini vitu vingine hakuna biashara. Sadaka watu watoe, lakini biashara tunasema sio kibiblia. Hata kama watu wasema sisi tunakwenda tunatoa hela zetu wenyewe, na wewe utatulazimisha vipi? Na mimi nasema Biblia, sisemi wao. Wanaoendelea kama we unajua, wakati mwingine kama unajiamini kwamba nafanya kitu halali, wala ulalamiki wala utukani. Yaani mimi hata niongee vipi siwezi kubadilisha. Yaani ukiona unaanza kuniogopa mimi nachoongea, unaanza kupata hofu, unaanza na kutukana kwamba unaanza kuchukia, ujue unachofanya sio halali. Yaani mimi hata nikisemaje siwezi kubadilisha kama wewe unaona unachofanya ni sahihi kwenye maisha. Ndio maana mimi hata mtu atukane vipi siwezi kubadilika. Kama naona ninachofanya ni sahihi, kwamba Biblia haisemi hivi, hata utukane vipi mimi naendelea kusema tu. Na sinyamazi. Unazeeka vibaya, sawa, kwani kuna tabu gani? Wewe ngoja uzeeke vizuri, unaona? Uzee wote tutakwenda nao. Kwa hiyo mimi hapa nasema watakaomchukia wako sahihi na wanaompenda wako sahihi, lakini asilimia gani inamkubali mtu? Unawaangalia asilimia kubwa inayokukubali kuliko asilimia ndogo. Hapa chloroquine ilikuwa inaponya malaria, lakini sio asilimia kubwa, ikaondolewa. Lakini kuna watu inawaponya mpaka leo. Wakinywa chloroquine kama ipo wanapona. Lakini mara nyingi vitu tunaangalia asilimia. Asilimia kubwa inakubali, tunasonga nao.
Po mheshimiwa amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na wewe ni mkazi wa Dar es Salaam muda mrefu, labda umewahi kuwa na ujirani naye au labda mmewahi kukutana popote ukaongea naye ukaona labda ni mtu wa namna gani kwa wewe, ile experience kabisa?
Sio tu kuongea naye, mpaka kanisani kwangu Kigogo alikuja akapiga hapo pambio. Alinisaidia kwenye tamasha la dawa za kulevya Diamond Jubilee, na hela alinipa. Niliwabeba vijana Mangesani Bagamoyo, nikawabeba vijana wa Manzese Morogoro, nikawabeba vijana wa Boma na hapa nini Kigogo, nikawafundisha kwaya mimi mwenyewe, nikawapandisha Diamond Jubilee watumia dawa za kulevya washindane kwaya, kwamba kwa Mungu inawezekana. Thamani yao bado ipo. Kwa hiyo Paul Christian Makonda alinisaidia sana akiwa mkuu wa wilaya Ilala nini hapa Kinondoni. Wakati mkuu wa wilaya Kinondoni akanisaidia sana. Alikuja mpaka pale kanisani Kigogo, mkuu wa wilaya, kama alivyo mkuu wa wilaya sasa Kinondoni. Wananisaidia sana, Sadi Mtambule ananisaidia sana. Kwa hiyo watu, ukifanya jambo kwa watu watakukumbuka kwenye maisha. Wema hauozi. Ubaya haulipi. Kwa hiyo ndio maana wakati tunamkumbuka amefanya jambo.
Wakati nina maswali juu ya vijana wa dawa za kulevya, kuna huku kanisa wakati wanasema huyu anahamasisha chama fulani, apigwe marufuku akamatwe. Lakini nikawa na ngao yangu ilikuwa ni Paul Christian Makonda. Chobo chobo ni wanipige marufuku kanisa nisifanye tamasha Diamond Jubilee. Kiongozi akasema huyu anahamasisha chama fulani. Na tuliandika wakati wa mabadiliko. Mabadiliko yalikuwa ni vijana wabadilike kwa neno la chama. Wakati wengine akili za kijinga kweli. Mabadiliko sio neno la chama. Mabadiliko chama amekuta wa msamiati. Sasa unanikataza kutumia msamiati kwa sababu chama kimesema hivi. Nimeandika kwenye tiketi ni wakati wa mabadiliko. Do, yani nilitishwa. Lakini Paul Christian Makonda alinisaidia. Kama mwenyewe nishalipa tayari fedha Diamond Jubilee, fikiria gharama Diamond Jubilee. Alafu mtu anataka kusitisha bado siku mbili. Akamatwe huyo. Watu wa usalama wa taifa, ngeza usalama wa taifa mjinga aje nikamate. Usalama wa taifa mwenye akili hawezi kunikamata kwa neno la mabadiliko. Mabadiliko haimilikiwi na chama, haimilikiwi na mtu yote, ni neno, msamiati upo. Mimi naweza kuutumia ujue. Haumilikiwi na kitu chochote. Kwa hiyo Christian Makonda alinisaidia kufanya ile tamasha. Na wengi wamepona vijana wa Bagamoyo. Mmoja sasa hivi ndio mwenyekiti wa asasi fulani Tanzania nzima. Juzi aliruka kwenda Marekani, mwenye masters. Alikuwa mfanyakazi kwenye mabenki, unga ulimtoa. Sasa hivi juzi ameruka akanirushia na hela mzee, na kurushia hela kutoka kwenye uteja wa kufa kabisa. Akionyesha kwenye simu yake kama marehemu. Makonda alinisaidia watu.
Uteja wao unawapata mpaka watu wenye vitu vya maana, yani wenye nafasi kubwa mpaka hivyo unasema sijui masters, yani watu wale wenye nafasi kubwa wenye pesa, uteja nao unawafikia.
Shetani haogopi mtu yote. Shetani anamjaribu mtu yote, na mara nyingi shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Na mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Una kitu shetani wa nini? Kama nyumbani kwangu hapa kuna television ile ya kitambi, mwizi haingii. Hata flat screen huyu. Ndivyo mwizi anataka. Ile television ya shughuli la kitambi. Yeye mwenyewe ana kitambi, TV na kitambi la nini? Kwa hiyo shetani haangalii kiwango cha elimu wala majina yako ya dini wala kola wala nini wala misalaba uvae. Jitundike misalaba wala shetani haogopi. Na makaburini hapo ipo misalaba. Shetani anaogopa mtu mwenye kitu ndani cha Mungu, mwenye Yesu. Lakini mara nyingi anaonea watu wenye akili, anaonea watu wenye kitu, wenye future, wanaojua kesho yao, anawashambulia. Hata watoto wetu wengi ukiona wanashambuliwa hapo, wanaletwa kila siku hapo, vijana wa dawa za kulevya. Wengi ni watu wenye akili waliokwenda shule. Ukikaa nao utaogopa, wameenda shule, wana akili sana, lakini shetani amepenya huko. Kwa hiyo shetani haogopi mtu yote, haogopi shule, haogopi nini. Yeye anamuogopa mtu mwenye Mungu ndani yake, anaweza kumuogopa. Yesu amsaidie. Wenyewe shetani hatuwezi kumshinda, kwa sababu shetani alitoka mbinguni, alikaa na Mungu. Mbinu zote anazijua. Ni kama daktari aliyefukuzwa, ujuzi wake bado upo, amefukuzwa nini kufanya kazi tu, lakini ujuzi anao. Shetani amefukuzwa mbinguni, ujuzi wake bado anao. Na angalia watu mbugila mbugila hawa, oya oya, waumini oya oya, Kristo oya oya. Mara wako hapa kama wanakimbiza nini marathon? Marathon ya kanisa hii. Anaangalia watu wenye akili, wenye kitu ndani yao. Avuruge safari ya maisha, waumize wazazi. Alitikise kanisa, watu wenye akili, rasilimali watu ambao wangekuwa na manufaa kwa familia, kwa wazazi, kwa jamii, kwa taifa na kanisa na nyumba za ibada. Hao ndio wanatikisa hao. Wasomi wazuri.
Okay, tukimalizia labda kwenye swala la siasa, naona vijana wengi, tuseme watu kwa ujumla, ukiwaambia kuhusiana na siasa wanakuambia hapana, siasa ni mchezo mchafu. Yaani mimi naweza nikaenda kuongea labda na wazazi, mzazi sasa hivi nataka nijiingize kwenye siasa, labda na mimi nigombee nafasi ya ubunge, udiwani, anakuambia siasa hapana, siasa ni hatari. Yaani ni kama kuna uoga fulani kwenye siasa. Labda hii huwa ni kwa nini?
Yaani mtazamo tu wa watu wachache ambao wameharibu maana ya siasa. Siasa ni mfumo wa maisha duniani. Kila kitu kinaongozwa na siasa. Marais, wanasiasa, yaani wote unaona duniani ambao wanaongoza. Siasa ni mfumo na huwezi kutenganisha dini na siasa. Hata siku moja wakati wa Kaisari Julius, Kaisari Augusto, wakati ule Yesu anazaliwa, serikali iliweka vizuri miundombinu, kila mtu aliweza kurudi kwao. Kama barabara singekuwepo Yesu angerudije huko? Lugha moja, amani, Yesu anazaliwa. Kwa hiyo hata serikali, watu wa siasa walishiriki kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine ni mtazamo mbaya, makosa ya watu wachache, watu wanajumlisha kwamba wanasiasa wote hawafai. Sio sahihi. Ni mtu mmoja tu ndiye anaharibu au wawili au watatu. Hawezi kuharibu watu wawili watatu kila kitu ikawa kibaya. Hiyo kujumlisha, hiyo ni kosa kubwa kwenye maisha. Siasa ni nzuri, ila mwanasiasa anaweza akawa mbaya. Mfumo unaoendesha siasa unaweza ukawa mbaya, lakini siasa ni nzuri sana. Ni mfumo wa kuendesha maisha ya wanadamu duniani.
Hatuwezi kwenda kiholela holela. Na ndio maana watu wanasomea siasa ya jamii, wanasoma. Ingekuwa kitu kibaya watu wangesoma. Vyuo vikuu wanafundisha mambo ya siasa. Watu watafundisha kitu kibaya, utafundishwa kunywa gongo chuo kikuu, utafundishwa namna ya kuvuta bangi. Hii. Yaani watu bwana, kwa kosa moja tu la mtu mmoja na hayo mawazo. Sisi zamani tulikuwa pale chuo cha maendeleo ya wananchi Kibaha, walikuja kutufundisha uhasibu bure miaka hiyo. Mnajuta mpaka leo, mawazo mabaya namna hiyo. Tukasema sisi hatuwezi kujifunza uhasibu. Kazi ya hela hiyo utaenda kufungwa. Yaani hata naye kufunga umuone. Lakini tukasema hata ukisoma kwenyewe hujasoma, sema kazi ya fedha ya kufungwa hiyo. Sasa hivi tungekuwa wahasibu wakubwa sana huyu. Wakaruhusu wakati ule nini chuo cha waganga wasaidizi pale Tumbi tukasome. Sema kazi ya kufunga vidonda watu. Yaani mawazo primitive ujue, mawazo ya kijinga unaona. Kwa hiyo wakati ni mawazo ya kijinga ya watu kabisa wako chini kufikiri. Unahitaji wanasiasa ambao wanamjua Mungu. Unahitaji wanasiasa waadilifu, tunawahitaji. Sasa utawapata wapi? Nyie mnakataa kujishirikisha. Wakiingia watu ovyo mnalalamika. Hata uchaguzi uko sasa watu wa maana hawataki kujishirikisha. Wakiingia watu wa kawaida wanalalamika. Alafu wanafanya maombi. Unafanya maombi ya kupoteza muda tu. Mnawekeza kwa ujinga tu. Mngeingia huko. Hakuna kitu kibaya cha kutumika kuwatumikia watu. Mtu yule anayetumika ndo anakuwa mbaya. Serikali zinawekwa na Mungu. Anayekosea ndio swala lingine. Hatuwezi kugombana hata kama serikali inafanya vizuri unagombana tu. Imewekwa na Mungu na tuna kazi ya sisi kuwaombea wanasiasa warudi kwenye mstari Mungu amewaweka, atawauliza ujue. Mimi hapa siwezi kwenda kuomba ukatokea umeme. Niombe mpaka mtakufa, utafunga mpaka tufe, umeme hautokei. Pale anawekwa Kaisari, anawekwa rais, kiongozi wa nchi. Anafanya mipango ya kupata umeme. Siwezi mimi nikaomba ikatoka barabara. Kwa hiyo lazima huyu anamhudumia mwanadamu siasa, mambo ya siasa anamhudumia mwanadamu kimwili, mambo ya imani anamhudumia mwanadamu kiroho, mambo ya elimu anamhudumia mwanadamu kiakili, apate maarifa. Haya ndiyo maisha. Kwa hiyo wanasiasa wanatakiwa, serikali zinatakiwa, watu wajishirikishe. Mawazo yale sisi ya kijinga sasa ungekuwa bonge ya wasibu wakubwa tu. Bure watu wengi darasani, ujinga mtupu. Na wanafunzi mara nyingi wanasema vitu ambavyo havipo. Ni kama vile watu wanaaminishwa kwenye mambo ya imani, kuna adui, si kuna nani? Yaani wanakuharibu kisaikolojia huyo. Umeenda kanisani ukapata majibu, kule kanisani ndio unaharibiwa zaidi. Unarudi na maswali, kuna wachawi, kuna adui, si ndio tunawapiga. Mnawapiga wako wapi? Ujinga tu. Nani mnapiga? Piga, piga kama watoto. Tunafukia, unamfukia nani? Wako wapi? Usiniharibu kisaikolojia ujue. Ndio hiyo kuharibu kisaikolojia kwamba siasa mbaya. Mtu akifanya vizuri kwenye siasa, Mungu atukuzwe, anafanya kazi ya Mungu. Hata kina Yeremia alikuwa wanasiasa, wanyoshaji wa mfalme. Wale wakina Abednego, Meshaki na Shadraki walienda kwa mfalme kule Babel. Nebukadneza aliwahitaji kwa mfalme kwenye jumba la mfalme. Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Kina Isaya wote walikuwa kama wapo kwenye mambo ya serikali. Kwa hiyo tunatamani kuona watu wanaomjua Mungu, watu waadilifu, watu watenda haki, waingie kwenye siasa.